Ushaitabago indekeshakaka endekatarebekeshaka. Nasema na mtu hapa, ni kweli mambo yako yalipangiwa mambo mabaya, ni kweli kuna watu walijipanga ili hatima yako isitishwe, lakini nasema hivi, leo mbele ya Bwana haitasitishwa, haitasitishwa. Nasema tena, haitasitishwa, utainuka tena. Kwa hiyo bado anaona kama ni ndoto za mchana. Abunuwasi kiti cha mbele pale na kiyoyozi amekaa pale, anakuja mwenye manyota, samani kufunge mkanda piu cha. Kumbuka gerezani hakuna mikanda, huenda hata mikanda haichui, hajawahi kujua, yeye ni kulala chini kwenye sakafu. Sasa mbona subiri nikufungie piu, akifunga anaweza kukosoa, anatetemeka. Piu, funga. Basi relax, relax, unaenda nafutwa na jasho nafutwa. Apelekwa mfalme, apelekwe. Akapelekwa bwana. Hey! Shangilia bwana. Akapelekwa. Aliyopelekwa, sikia mambo haya mazuri zaidi. Amefikishwa, akafikishwa kwenye palace. Kwenye palace ya Farao ambako mpaka mawaziri hawaendagi. Amefikishwa pale ambako wengine hawana access. Ameingizwa mle, hata Potifa mwenyewe haingii. Yaani Potifa mwenyewe mwejeshi hajawahi kuingia. Yaani jamaa haelewi ni ndoto au sio ndoto. Anaenda miguu inatoka sasa. Jitie moyo. Akapelekwa pale. Ni kuonyesha wajinga wanaokwamisha hatima za watu wapo. Ndugu wa karibu kabisa wamepanga afe, lakini Bwana akumuua. Amesema wamenikusudia mabaya, lakini Bwana akanitendea mema. Ninakuambia leo, wewe ambaye wamekusudia mabaya, Bwana akutendee mema. Bwana akuinue, Bwana akufanikishe njia yako. Wamekuwazia mabaya, wamekusudia mabaya juu yako, lakini Bwana akusudie mazuri na yatende kwako kwa jina la Yesu. Jamaa alikuta bafu ya miguu. Yaani inaitwa spiritual exchange. Yaani ghafla. Umesikia? Exchange, spiritual exchange. Yaani ulikuwa mahali pabaya pa kufa, unaingia pazuri kwa ghafla. Na nikasikia maneno haya anasema moyoni mwangu kwamba akatuchukua, akatuhamisha toka mautini na akatuingiza. Nikajua yaani yeye Yesu akatuchukua, akatuokoa, akatuhamisha toka kwenye mauti, akatuingiza. Yaani kwanza anamuokoa, anamtoa gerezani, anamfutafuta hivi, akimaliza anambeba, anamhamisha, alafu anakuingiza, anasema starehe mwanangu, starehe. Huyu ndiye anaitwa mkombozi, mkombozi hodari anayeistarehesha nchi. Yesu anamtumikia. Yaani anakuokoa, alafu anakuhamisha, alafu anakuingiza kwenye pendo. Kwa hiyo Yusufu akawa yuko pale aelewe ameitiwa na nini. Ile anachokiona